Naweza kuingia darasani?
Uingie wapi? Sasa hivi saa ngapi sasa hivi? Yaani nyinyi wanafunzi mkifika form 6 ndio mnajiona mmekuwa. Toka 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 toka. Toka. Hamna kuingia darasani hapa, toka.
Mwalimu, mwalimu vipi?
Atoke sasa hivi saa ngapi wewe?
Si msikilize kwanza, msikilize kwanza na jambo gani labda anaweza kukuambia.
Atakuwa na jambo gani wewe?
Hebu msikilize kwanza.
Ho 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 ho
Abnau Muhammad.
Teacher, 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 nataka niwaambie teacher, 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 nataka niwaeleze. Wakati naja skuli nyumbani nikitokea, niliiona ajali watu wakizungukia, nikasisimka mwili, nguvu zikaniishia, kwa zile zao kauli watu wakisimulia. Mmoja pasi kujali hadithi kaanza toa, aliyepata ajali yeye anamtambua. Kwa wazazi we wawili malezi mema patiwa, si chuoni si skuli kote alihudumiwa. Akapata marafiki wabaya wakampotoa, chuo skuli hafiki vigenge ni kujitia, yaweza fikia wiki kwao kutokurejea, kwa maasi hashikiki mtaa wakamjua. Teacher, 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 nataka niwaambie teacher, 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 nataka niwaeleze. Ambulensi kufikia, mwili we kunyanyuliwa, huduma kwanza kupatiwa, hospitali elekea. Nilishindwa vumilia, pikipiki jikodia, ambulensi fuatilia, hatima yake kujua. Mwisho tulipofikia, madokta wakamtoa, wodini kuelekea, matibabu kupatiwa. Mama ye pasi kujua hali inoendelea, mara simu kapigiwa na taarifa kupewa. Mama nguvu liishiwa, kazi ze kuendelea, ama uchungu wa kuzaa mama ndiye aujua. Usafiri alichukua, hospitali elekea, amani ikapotea, akili changanyikiwa. Ho, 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 ho. Teacher, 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 nataka niwaambie teacher, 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 nataka niwaeleze. Wodini alikimbia kwa mwanawe elekea, mlangoni zuiliwa, matibabu endelea, nguvu zilimuishia, huku kutwa akilia, sote tulomwangalia tulishindwa vumilia. Ruhusa ikatolewa, mgonjwa kuangaliwa, na sote tukaingia kujua kinotokea. Mama alimsogelea mwanawe muangalia, Usowe ulichaka kwa machozi nawambia, mwana aliamka na wote tukashangaa, mdomo ukafunguka, maneno akaongea. Mwisho wangu umefika, mama naomba samehewa. Baada hayo kutamka, kifo kikamfikia. Mwisho mwema tuombeni si vijana, baba mama tuwati kwa heshima. Mwisho mwema tuombeni si vijana, baba mama tuwati kwa heshima. Mwisho mwema.
Hakika ya pepo ipo chini ya nyayo za wazazi wawili. Katu hatuwezi pata pepo tutakapoasi wazazi wawili. Na pia Mwenyezi Mungu huangalia matendo ya mwisho kabla ya vifo vyetu. Hivyo basi tutubu kwa Mola wetu kabla ya mwisho wetu.
Kwa heshima.
Abnau Muhammad, Abnau Muhammad, Abnau Muhammad.